Katika jukumu hili kubwa zito na lenye heshima kubwa sana katika kutengeneza mustakabali wa Tanzania tunayoitaka ya miaka 25 ijayo, lakini kutengeneza mustakabali wa Gairo tunayoitaka ya miaka 25 ijayo. Maoni yote yaliyotolewa ni mazuri. Yako maoni yale ambayo utekelezaji wake unatekelezwa kutokana na ile mipango ya muda mfupi ya mwaka mmoja mmoja ambayo itakuwa inaandaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo mipango wa muda mrefu. Kwa hiyo kuna changamoto zingine zimezungumzwa hapa, ni changamoto za kiutekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, na wahusika wapo, zile taasisi zote za serikali, yale yaliyoguswa kwenye upande wa miundombinu ya barabara, mtu wa TARURA hapa yupo, yaliyoguswa kwenye sekta ya elimu, watu wa elimu wapo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yapo, wote tumeyasikia. Kwa yale ya kufanyia kazi kwa haraka tunachukua, lakini yale ambayo tunasema kwamba haya sasa ndio ya kubebwa ya kuweza kuingia kwenye dira yetu, wataalamu wamechakata hayo watayaweka. Yale yanahitaji utekelezaji tu, sijui barabara za mitaa, hayo ni mambo ambayo yanahitaji utendaji wetu wa kila siku. Kukabiliana na changamoto sijui za madawati, ukitazama hapo nje mtakuta kuna mbao hapo nyingi sana ambazo tumeziweka. Zile mbao tulishirikiana na wenzetu wa TFS tukaomba kuchana mbao, tumechana na kuna kazi zingine ambazo zinaendelea. Mpango wetu tunataka tutengeneze madawati kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo hapa tutakachofikia ni kuwaomba wale wote ambao wanajihusisha na swala zima la ufundi useremala, tutawaita, tutakaa nao pamoja, tuzungumze nao, wajitolee kuwatengenezea watoto wao madawati. Sisi tumetafuta mbao, tumeomba zile mbao, wenzetu wametusaidia. Mbunge wenu Mheshimiwa Shabiby kupitia mfuko wa jimbo akatenga fedha kwa ajili ya kupasua zile mbao na kuzisafirisha. Sasa tunawataka wazalendo wa Gairo, vijana mafundi seremala wajitolee kwa ajili ya kutengeneza madawati. Sisi tutatafuta misumari, sijui tutatafuta vifaa gani vinavyohitajika, lakini sasa uzalendo wa kuijenga Gairo yetu nataka tuonyeshe kwa kutengeneza yale madawati kwa ajili ya watoto wetu. Lakini changamoto za upungufu wa walimu, wataalamu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani kila mwaka amekuwa akitoa ajira kwa kada ya walimu, amekuwa akitoa ajira kwa kada ya afya, amekuwa akitoa ajira kwenye kada zingine. Kwa hiyo kazi hiyo kila mwaka ataendelea kufanya hivi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza hilo tatizo zilizopo. Kwa hiyo kila changamoto iliyozungumzwa hapa, viongozi wenu wapo na watendaji hapa wapo, wamechukua kwa ajili ya kuweza kufanya utekelezaji.